Zombie S2kizzy ameendelea kusimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni producer bora sana East Africa in general. Kwa makubwa ambayo ameyafanya kwenye mziki, haoni kama kuna producer yoyote ambaye anaweza kufananishwa naye kwa hii generation ambayo iko sasa, na kwa generation ambayo imepita alimpa maua yake P Funk Majani. Sasa siku ya leo amefunguka na kusema kwamba mtu yoyote ambaye anadhani kwamba anaweza akapingana na hichi ambacho amekisema Zombie, basi moja kwa moja atoe facts na sio porojo. Kwa maana ya kwamba yeye yuko tayari kutoa mikeka yote, kutoa listi ya ngoma zote ambazo amesha kuzifanya, zile zote ambazo bora. Kuna watu ambao walikuja na kusema kwamba S2kizzy amefanya mapinduzi zaidi kwenye mziki wa mapiano. Lakini Zombie ametumia wasaa huo pia kuwakumbusha kwamba amefanya vitu vingi kwenye hii game ya mziki. Mbali na mziki wa mapiano, ametengeneza biti nyingi tu za mziki wa hip hop, na rappers mbalimbali pia wakapita nazo, Weusi, Country Boy, Young Lunya, watu wengi sana ambao pia ameshafanya nao kazi za mziki, hususan katika biti zile za hip hop. Lakini hata kwenye biti za kawaida, S2kizzy pia ameshafanya kazi na wasanii mbalimbali, ukiachilia mbali biti za mziki wa mapiano. Lakini kitu kingine ambacho Zombie amekazia ni kwamba yeye amehusika katika transformation za wasanii mbalimbali. Good example ni kwamba yeye amembadilisha Jux kutoka kuimba R&B na mziki fulani hivyo taratibu, mpaka kuja kufanya mziki ambao una vibe, mabenga kama vile Sugua, kampeleka pia kwenye mapiano, mwanetu pia Juma Jux ameua vilivyo. Sasa Zombie amefunguka vitu vingi sana, lakini pia kule Twitter kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni mzozano kati ya Zombie pamoja na MC ambaye yupo katika industry ya hip hop hapa Bongo, namzungumzia Songa, samaki mwenye kiu ndani ya maji. Songa amesema kwamba ukitoa sound ya mapiano, the rest Zombie sio mtu ambaye anatakiwa kujipa sifa hizo ambazo amejipa. Lakini Zombie amemkumbusha pia na kusema kwamba hebu afuatilie zaidi kazi zake za muziki. Lakini pia Zombie amesema kwamba yuko tayari kumwachia biti moja ambalo linaweza likazalisha hit song ya mwanamuziki Songa, kwa sababu yeye Zombie kama producer hamtambui Songa kama msanii mwenye hit song tangu ameshawahi kuanza kufanya kazi zake za muziki. Zaidi na zaidi msikize hapa Zombie akipiga story na Jonijo pamoja na watangazaji wengine.
Kwa mtu yoyote anayekuja kupingana na mimi, mtu yoyote anayekuja kupingana na mimi ahakikishe kila nilichokisema kafanya zaidi ya.
Wewe ni familia. Respect.
Maana mimi ndo producer pekee ambaye nimeweza kutengeneza nyimbo kama Tetema, ambao ni Afrofusion, ina Latini na nini, na ndo nyimbo ambayo ni kubwa, ina namba kubwa Spotify kuliko nyimbo yoyote toka industry ianze ya muziki huu wa Tanzania.
Tetema hiyo.
Ni mimi pia. Mimi ndo producer pekee ambaye nimekuwa nominated Grammy. Sio kuwa mentioned, kuwa nominated, Grammy nominated producer.
Ile ilitokana na Tetema ile.
Ilitokana Mama Tetema, sio Tetema, Mama Tetema.
Mama Tetema.
Ya, ambayo ilikuwa ni ya Maluma.
Maluma ile. Yeah.
Unaelewa? Mimi ndo producer ambaye nina collab nyingi za nje na nimefanya na wasanii wengi wa nje. Kuanzia Nigeria hadi Marekani. Kwa hiyo nikikupa fact zote hizo. Alafu mimi ndo producer ambaye nimehusika kwenye comeback za wasanii wengi. Angalia. Wasanii wengi ambao walikuwa wanajulikana wanaweza kufanya muziki huu tu. Mimi nilikuwa nafanya nao opposite direction. For instance, watu zamani walikuwa wanaona Jux ni mtu wa kuimba nyimbo fulani za slow za nini. Lakini tulivyokutana naye mimi tukafanya Sugua, nyimbo fulani vibe. Jux na tukafanya mapiano, mabenga, manini, unaelewa? Kwa hiyo nimehusika kwenye transformation za wasanii na comeback za wasanii wengi, kufanya muziki tofauti na fusion ya muziki tofauti. Mimi ndo producer ambaye nimekuwa nominated mara nyingi kwenye tuzo za Afrika. Afrima Marekani. Kwa hiyo sijui nini, yani tuzo nyingi.
Zikomo sijui pia.
Kwa hiyo ninaongea kwa sababu nina fact, na fact zangu siziongei tu, ninazo kabisa kwa numbers.
So kabla hujaandika unakuwaga na fact.
Ukitoa hiyo, Na mwaga na fact. Ukitoa hiyo, mimi ndo producer ambaye nina namba nyingi Spotify, ninakaribia milioni 400 plus ya nyimbo ambazo nimezifanya. Ninao mkeka nimeshauandika, ndapandisha basi. Yaani kwamba niko vizuri. Kwa mtu yoyote anayekuja kupingana na mimi, mtu yoyote anayekuja kupingana na mimi, ahakikishe kila nilichokisema kafanya zaidi ya. Asiniletee porojo ujue mimi no. Ukitaka kusema nyimbo ambazo sio mapiano nimekumentionia hapo. Kuna mtu anabisha katika hizo nyimbo hakuna, na hizo nyimbo ni hit song, kila mtu anajua. Ukija kwenye mapiano ndo kabisa Hapashikiki.
Hapashikiki.
Pamoto.
Kabisa huko ndo yani ndo sitaki kabisa wasiniguse. Kwa hiyo ukija kwenye namba za hits, mimi nimefanya 50. Hakuna producer akafikisha hata 20 mwaka jana.
Okay.
Aweke mkeka niweke mkeka.
Tumalizane.
Ni mikeka iongee.
Mikeka ndio iongee.
Numbers don't lie.
Kwa hiyo maana hapo S2KIZZY direct utakuwa umemjibu na Songa pia.
Nimemjibu kila mtu. Alafu akaniambia, nakumbuka Songa akasema, oh, S2KIZZY anafanya na wasanii wakubwa.
Ni kwa sababu
Nikamwambiaje? Hao wasanii wakubwa hawafanyi na S2KIZZY. Wana nyimbo na maproducer kibao wanafanya huku. Kwa sababu mimi siwezi kuwa kwa kila msanii kila siku.
S2KIZZY.
Nitakuwa jini.
Songa amesema ni kwa sababu unafanya na wasanii wakubwa, ni kwamba zikivuliwa zile sauti za wasanii Ikabaki beats, hapo ndo utata unapokuja.
Zikabaki beats.
Sasa hao wasanii wenyewe wanaofanya wakifanya nyimbo na maproducer wengine, mbona haziwi kama za S2KIZZY? Nimpe hiti. Saizi atafute hii nimpe hiti.
Akutafute.
Anitafute, hana hiti, anitafute nimpe hiti. Hiyo ndo naweza kumsaidia.
Na utafanya bure au?
Da, siwezi kumlipa. Aje nimfanyie Arudi for free.
For free. Kwa nini umeamua kumfanyia hivyo Songa?
Tamfanyia tu ili arudi mjini.
Kweli?
Yeah. Kwa sababu ndakuuliza the last song ya Songa ni ipi? Me, I'm here to stay.
Uko tayari kurudi kwenye mangoma ya hip hop sasa?
Yeah, mimi nafanya hip hop, nimefanya na Weusi, nimefanya na Mon Central Zone, nimefanya nyimbo na Lunya na nani. So and mimi pia nimesaidia, mimi sijafanya tu hivyo vitu. Mimi pia nimetoa wasanii na maproducer. Troni katoka kwangu mimi na anafanya vizuri, ana numbers, ndio producer alikuwa ameingiza mwaka jana nyimbo yenye milioni 100. Ni producer ambaye nimeanza naye mimi. Ukimwangalia Louis, mimi ndo mtu wa kwanza kuanzia mahenesi manini, mimi ndo nimemfanyia, ndo nimemtoa. Watu hawajui transformations za kina Whozu, za kina nani. I was there, Shebi Medicine.
Yeah, I remember.
Asante zende kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Watakuhudumia kupata bidhaa zote za kisasa ambazo ni maalum kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.